Na ukiangalia Ololo ametoka Spark, ametoka Lord, ametoka Bu, ametoka nani yule Dipa, yani wako wengi OCG, yani watu wengi wametokea Ololo.
Yeah.
Kwa hiyo Ololo ni respect, alafu ambao Ololo sasa ni mtaa ambao una mishe night na mchana, wewe mwenyewe unaelewa.
Yeah, yani sehemu pekee hapa Arusha ukifika unaweza pata chakula mpaka saa 7 saa 8 usiku.
Ukipita
Ni Ololo peke yake, sehemu nyingine zote
nawaambia na nini tena ingine unapata
wanapajua.
mamlaka ya kutosha. Maana makila kitu unaweza hata ukauziwa yani nyumba pale, alafu haiko pale.
Yeah, ni kabisa, ni haiko hata hapo Ololo afu unauziwa nyumba.
Mishe za Ololo no maana pira ndo lile twi lazunguka hivi, alirudi tauni, lazunguka hivi linarudi hivi, lazunguka hivi kila dakika labeba.
Linajua tu hapo. Yeah. Nilipata watu.
Kwa hiyo ni mtaa ambao una mishemishe yote, alafu sisi ndo tumekulia pale pale.
Yeah. Yani kwa mtu ambaye hajafika A-Town, kukulia Ololo, yani ni unaweza kumwambia vipi kwa namna nyingine akaelewa, yani bana how much ina maana kwa kwetu kukulia.
Kwa hiyo yeah. Kulia Ololo kama uko smart, kifo, rehab, jela.
Really?
Hiyo ni vitu vitatu. Kama uko smart ukawa unaishi ule mtaa pale, usipoangalia unajikuta uko neti, au uko rehab umekula maunga, umekuwa addicted, au uko ndo hivyo umekufa. Sababu ndio maana kama machizi kibao amekufa.
Ololo. Noma sana, that's real.
Kuna mastori kibao. Kuna mchizi alipigwa pale Shivers, mchizi wetu kabisa kipindi anako sisi, anaitwa Dogi.
Yeah.
Pigwa na wale mabouncer wa Shivers, kapigwa kinoma, karudi ghetto la letu la juu kule tumekaa.
Yeah. Yeah.
Wewe vipi Dogi? Ah, nimepanga. Kalala mchizi asubuhi kafa. Dogi amekufa. Rest in peace maniga Dogi Ololo.
Kumbe ndo ilikuwa hivyo yani. Yeah, kifo chake ndo kilikuwa hivyo, yani hicho kipigo na nini.
Amepigwa na mabouncer huku nini, kuja kalala ghetto pale mzee Dogi akafa se. Yaani Dogi alikufa, yani tulipata magazabu.
Dogi ndo huyo alikuwa ameambiwa na chini
Na wewe nimsema kwenye Ololo. Dogi yule wa Chindu ni mwingine.
ni mwingine, huyu ni mwingine.
Tulipata hasira yani ile klabu pale tulienda chafua.
Sana noma sana.
Yaani tulipiga mamawe yani haribu sana ile klabu, tukawa tukutana na bouncer wote, ni vita ya bouncer na machizi. Lakini ile bouncer waliomuua walishikwa wakapelekwa neti.
Noma sana. Kwenye Ololo pia umetoa shout out sana kwa washikaji ambao mmekuwa wote pale OS, na nimependa by the way, nimesikia umemtaja Easy mule ndani. Lord EYEZ. Yeah. Ololo. Mayoyo. Kwa nini weusi mayoyo? Hiyo line tunaanzia hapo, kwa nini weusi mayoyo? Alafu kwa nini ukamtaja Easy in good way, alafu ukaweka weusi mayoyo wakati tunajua Easy ni sehemu ya weusi?
Hizi sio mweusi. Hivi hata sasa hivi nikimpigia hapa ni mwanangu, yani ile hela yote. Hizi sio mimi hizi namjua ni nako. Mimi sijui hiyo weusi. Mimi nimemtengeneza Lord Eyez nako.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni hivi yani si hakunaga crush yoyote. Labda kwenye mistari tu. Lakini in real life mimi na Lord yani ndo tulikuwa ma captain.
Yeah.
Ma captain wanako tunako pale. Yani tukitokea mimi na Lord mahala ni balaa.
Yeah.
No, lakini hii mambo sijui hao watoto wengine, yule mtoto Joh Makini alikuwa anakuja pale ghetto kwetu. Ghetto kwetu pale nako tunako.
Yeah.
Baada ya sisi tukishamaliza tizi saa 4 tuko ghetto tunakula mavitu, watu wanajifunza muziki, anakuja pale kupata advice za Lord. Na track ya kwanza kama mnakumbuka, hawapendi kuniona kwenye TV, ile hawapendi ni nani?
Yeah. Yeah.
Ile sauti ni ya Lord.
Lord mlenda.
Nani alimpeleka studio ile mtoto? Lord Downtown Record. Ambayo Downtown Record Lord sisi ndo tuliongea na brother yangu Aslam, ndo tukaenda pale tukarekodi track ya kwanza na kufunika ten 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 ten, ndo tukampeleka mtoto yule.
Nakufunika. Yeah. Okay.
Na bado mtoto kupelekwa pale, machizi tumerudi nako huku nini, bado akawa na demand downtown, akawa tena na snitch machizi.
Okay. Yaani hao machizi ambao wamemsaidia ku connection ya
Peleka. Akawa na snitch tena, bado hivi. Siku moja nini mara town tukakutana, brother yangu akampa kitu. Ojo. Asua kitu, unajua.
hatari sana. Ni noma.
Kwa hiyo yani ana usnitch fulani, na maana hata ukishangaa timu MC wa huku sometime show zinakuja hapo, afu MCs wa huku hawapewi hela, wanaitiwa show bure hapo.
Yeah. Stadium.
Kivipi? Wewe jiulizi, badala wale watu ambao wako kule wangesema sasa mchukueni fulani, sisi ndo tunaujua ule mchukueni fulani, mnatuletea watoto wenye shingo vimoja.
By the way, sidhani kama watakuwa wanaojua tena mji.
Wanajua si media zinaonyesha mavitu, na wao wanajijua kuna wakali fulani zaidi yao.
Wamejiseparate maybe.
Wamejiseparate, ndio tatizo sasa, ambao wameshakuwa wadasla. Unajua?
Yeah.
Lakini sio pia tu labda wamekuwa yani wana roho mbaya.
Yeah.
That's a serious. Huwezi ukaja kwenye siri afu unajua kuna jambo, unajua kuna nani, ukaleta mtoto mwenye singo moja ya kuita wakati kuna jambo anaweza ukarusha stadium nzima.
Really wanaweza wakarusha yani tukapari karibia nusu saa ni ngoma za jambo tu hapa town.
Kwa hiyo kuna jinsi ya kubaniana na watu kusnichiana, si wale usiwachukue.
Yeah.
Wale sasa wale toki hapa 200,000 bwana. Kwa hiyo mtu anakuwa anakuja kwako yani ana confidence, anakuofa hela ya kijinga. Kwa hiyo ni ile kusnichiana.
Okay, Fido, tuzungumzie maisha mengine sasa. Ukiachana na Fido Vato, yani ambao tunakuta nao kwenye media, ukirudi nyumbani, wewe ni baba, wewe ni kaka, wewe ni member wa familia, una play vipi part yako as a role model kwenye family?
Familia, mimi ni dingi naye watoto watatu.
Watoto watatu
Watra, lakini wote wako mbele.
wanakuwaje mbele? Watoto watatu alafu wote wako mbele, wanakuwaje mbele?
Watoto watra wote wako mbele, kila mmoja na maza yake.
Noma sana.
Mmoja Sweden, mmoja German, mmoja Holland. Vita ikianza na huyo.
Okay.
Imehappen hivyo tu yani.
Yeah.
Kwa sababu mimi sina mke.
Yeah.
Kwa hiyo mademu tu nakutana nao, unajua chuga hapa mademu wa kizungu kibao.
Kama wote wakikutana na vibe la Kiarachuga tena.
Kama wote haya. Ndio hivyo tena nakutana na Fido Vato baba wenyewe watoto wanachekea. Kwa hiyo tunawajaza tu vitu, si unajua.
Noma sana. Mimi nilikuwa napiga story leo asubuhi na mshikaji wangu, nikawa namwambia kwa mfano ungekuwa msanii ungekuwa unafanya kitu gani kipindi hicho ambacho uko karantini? Akasema maybe ningekuwa natumia labda Instagram yangu live sana, niwe naonyesha jinsi gani nazungumza na watoto wangu, natuma zawadi au mambo ambayo nayafanya nyumbani. Na kati ya mtu ambaye akienda live unakuta na mashabiki wa kutosha wewe, alafu kinachotuthibitishia hicho ni ile viewers ambao wanapata hata likes. Unajua kuna watu tunafahamu mtu ana account na followers laki, lakini akipost like 25, 23, tofauti na kwako, yani utakuta like 800, 900 zinaenda kwenye nani moja hiyo. Kwa hiyo unaizungumziaje account yako sasa hivi, kitu gani ambacho kinaendelea?
Akaunti imefungwa.
Account imefungwa?
Wa Dar es Salaam wameifunga.
Wa Dar es Salaam wanafunga vipi account?
Kuna jamaa amelog inside Dar es Salaam huko, anaitwa Frank nani sijui, anatumia iPhone.
Okay.
Kwa hiyo alitumwa tunavyodhani na DX kwa sababu kwa uchunguzi wetu. Alivyoona mashambulizi yanaendelea wakatumwa, kalogi in sijui kalogi in vipi, amefuta kila kitu. Akaunti yangu imeshutiwa down and sina Instagram. Na ndio media ambayo nilikuwa pia naitegemea kuongea na washabiki wangu, kuwaonesha vitu vyangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika hivi vita mtu pia anaweza akakunani design nyingine, na sidhani kama imetokea tu mimi kwangu, hata kama Roma Mkatoliki pia alishatokea kwake akaunti yake kafu.
Yeah. Yeah, na nakumbuka mapema mwaka huu pia akasema ameweza kuirudisha.
Mimi imeshindikana kuirudisha, imerudishwa hamna picha hata moja.
Imerudishwa, haina picha hata moja tena.
Wala follow zimefutwa zote.
Do.
Yaani ni kwamba wameamua hii wa shut down. Unajua mziki wa A-Town hautingishi tu Dar es Salaam, unatingisha Tanzania nzima.
For real.
Ni mziki mzuri.
Yeah.
Ni kama ngoma unavyosikia ngoma ya ai. Ngoma kama hiyo utaizuiaje?
Huwezi zuia ngoma kali.
Kwa hiyo ngoma kali, kwa hiyo jinsi ya kuweza kuzuia
By the way, pia nikasikia na za chini chini kuna watu walikuwa wanataka kufanya ma remix pia ya hai.
ya walikuwa wanataka kuitengua, yani kuichukua. Wasiwaeke hao watoto wao watumie ile chorus, waweke verse zao, waipige video, wao wawe mafamous.
Kitonga.
Wao wawe mafamous, watoto wabaki pale.
Noma sana.
Kwa hiyo lakini kama wewe kweli una nia kuwasaidia hao watoto, verse using'ang'anie kuwa kwenye nyimbo yao, nyimbo yao wasaidie, wafanyie hata video waende. Nyimbo si mtafanya tu, lakini usitumie mgongo.
Yeah.
Na ndio ile, lakini maneno mashairi yameishia maujanja, kwa hiyo lazima wanaizumu A-Town daily. Kitu gani na bengi mpya?
Yeah. Na popping, what's popping?
Lakini madogo aliniambia kuna mambo fulani yametokea, nikamwambia hamna shida, tutafanya video.
Yeah.
Kwa hiyo tumefanya video.
By the way, pia video imetoka na nilikuwa nao kwenye interview akaniambia umesimamia sehemu kubwa sana ya video na ulikuwa kama muongozaji vile kidogo sana kuhusiana na hiyo.
Yeah, tumeidirect video, nimeidirect mimi na mchizi mmoja hivi.
Una plani za kuwa director kwenye future?
No. Labda yani video zangu zote ukiziona nimedirect mwenyewe.
By the way, unafanya poa yani. Yeah. Yeah.
Zote. Yani yule jamaa anakuja ashakuta nimeshapanga kila kitu, shoot hivi.
Okay.
Kutokana that's how MC unatakiwa uwe.
Yeah.
Lazima uwe unachokiimba unatakiwa ujue unataka nini. Kwa hiyo najaribu pia kufanya hivyo sana ili nisimpe director kazi ngumu. Sababu ukimwambia director ni shoot video, wewe mwenyewe hujafikiria hata section, lakini mimi nafikiria na shoot video, video ya Asla inatakiwa ionekane hivi, video lolo hivi. Kwa hiyo inakuwa na maandalizi. Sina manager, sina timu yoyote.
Yeah.
Nisipojiandaa mimi mwenyewe kazi haitaenda.
Wanasema usipojiandaa basi ujiandae kushindwa.
Kazi haitaenda, lakini inabidi nakomaa hivyo hivyo, machizi, rusha section hivyo hivyo. Lakini kama ningekuwa na management ambaye mimi naambiwa rap tu, nenda pale. We.
Nilichupa tu sasa hivi.
Ni hatari, ni hatari, hatari. Lakini kichwa nakuwa na vitu vingi, niandike rhyme, nimuite huyu, nimtayarishe producer, nitafute mademu nini. Kwa hiyo kweli akili inakuwa inafanya kazi.
Yeah.
Na hizo kazi zinakuwa katika msanii, kuna section, kuna management inashughulikia hivi, kuna nini. Msanii anatakiwa rap tu.
Haina noma. So vile vile pia bana Fido, tunaona love yako kwa wasanii. This is how we do ni moja kati ya joint pia nyingine ambayo umeifanya this year. Bonge moja ya video nilikuwa naiangalia juzi.
Video hiyo director Oki.
Mwenyewe ni Oki ndo amedirect.
Huyo huyo ambaye napiga naye.
Okay. Mlikuwa mna share pia idea?
Ololo alipiga DX. Yeah, mimi ndo nimwambia tutashoot hapo hivi kwa sababu ni nyimbo ya club, tutashoot sehemu moja hivi na nitaleta mademu hivi na hivi na hivi, amekubaliana shida.
Yeah. Idea ya Dipa kuvaa ile suti nyeupe pale nani alitoa?
Idea ya Dipa amekuja na hilo suti lake mwenyewe na maganja yake. Kaja huyo mama amemwambia mama tunakula nyeupe, akala kweli nyeupe katisha.
Bonge moja ya suti by the way. Shout sana kwako Dipa.
Classic. Classic shit.
Yeah.
Dipa ni msanii mzuri sana, ni mdogo wangu, nimemfundisha mziki, amekuwa pale nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anasikiliza pia sana. Na unajua mtu ambaye anasikiliza akafanya kitu, huyu ameshapata tabu, anataka ku make it sasa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima usikilize. Na mimi pia na upendo, na maana hivyo watu, mimi nawapenda watu kinoma, ndio maana unakuta nikiposti picha yangu ina like kibao because na mimi napenda watu, nasikiliza watu.
That's what's up. Haina noma, nakuuliza maswali mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza nataka nifahamu kwenye ngoma ya Ololo jinsi ambavyo umeizungumzia kiundani sana ile ngoma. Mule ndani ukikutana labda na mkuu wa mkoa wa Arusha, kitu gani kwa mfano mimi yani nikiambiwa sasa hivi ukikutana na mkuu wa mkoa wa Arusha kitu gani utamwambia? Nitamwambia ubadilishe ule mnara wa Mwenge sababu hauvutii tena. Inabidi li mnara liwe kama la Paris. Hicho ndio kitu ambacho mimi nitamwambia. Wewe kwa jinsi ambavyo unaiangalia Ololo yote, unahisi ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia afanye kwa ajili ya OS?
Sababu ile ni kama message unajua kwa mkuu wa mkoa na kwa kwamba Ololo ni noma, ni noma.
Yeah. Yeah. It's a hood, yeah, where we from? Yani mambo ndo yako hivi yani.
Yaani ni pira ni hivi na hivi. Kwa hiyo lazima wanatakiwa wafanye changes.
Yeah.
Changes hata kama ni wale mraka wanakaa vile wamekaa kizagaa sana. Kwa hiyo mimi ningemshauri mkuu wa mkoa ingehalalishwa tu kama vipi watu wawe na masehemu wao business, mademu wanajiuza.
Yeah. Business fresh.
Sababu si mtu sajiuza mwili wake chali yake.
Yeah, mwili ni wako wake sure.
Lakini vile wanakuwa wanaogopa gopa nini, wangeruhusiwa labda wangekuwa na mijengo yao special nini, ingepunguza kwa sababu unajua pia ile mishe za pale Ololo watu kwenda kunywa usiku kuchwa nini, ni kufuata wale mraka pale.
Yeah, kwa alipata kodi na nini. Yeah, really. That's true.
Kwa hiyo ni message pia, yani mtaa wa Ololo amekufa watu kibao. Kwa hiyo pia security iongezeke nini, mambo yasiwe tena.
Yeah.
Sio kwamba tunafurahia labda mtaa wa kichizi, watu wanakufa, watu wanapotea madrugs pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama ni elimu kiaina, yani hakuna mtaa wa kichizi, sio kama nafurahia mtaa wa kichizi.
Okay.
No.
Yeah.
Na wasanua watu wajue pale kuna vitu vinatakiwa.
Kuna watu wanasanuliwa rest in peace dogi kama hivyo, umesikia kifo cha dogi like.
Yeah, watu wamekufa. Kwa hiyo lazima serikali tutupie macho vitu vinavyoendelea pale, kwa nini imeimbwa?
Yeah. Yeah. Free time yako huwa unaitumia kwa nini? Manake kuna watu wananiambiaga tunamuonaga na mabike huku njiani race sana. Muda wako ule wa free time huwa unamfanyia nini? Hilo ndo swali langu la mwisho.
Yeah, muda wangu mwingi napiga tizi kickboxing, sababu nilikuwa na fight huko zamani huko Sweden.
Haya.
Kwa hiyo sasa hivi si fight tena hapa Tanzania, hamna hela, huwezi fight hapa.
Yeah.
Utapata manundu upewe 50,000.
Sasa kickboxing nafanya sasa kama self defense, nawafundishaga kuna watu kiaina, alafu kuna bike sasa hizo motocross. Ndio kila Jumapili na Jumamosi na machizi tunaenda zetu kupiga kwenye bike, kunyanyua matairi, tairi moja, yani ndo fun yenyewe yani.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu kufanya
Sasa mbona hizo hatuzioni kwenye YouTube? Kati ya vitu tunapenda. Yenyewe unapitaga tu resi mitaani lakini watu wanasimamisha shughuli wanaangalia.
zipo kwenye Insta ndo wame shut down. Sema nina video pia kibao kwenye simu zangu.
Yeah.
Kwa hiyo lakini sikutaka ku bring your attention sana sababu watu lakini ipo naye timu nzima ya mabikers kutoa vato na machizi wangu mabikers yao wakija, yani ni matairi moja juu wa kutosha hapo.
Yeah. Noma kweli.
Lick touches on the beat.
You know we up in club. You know we pop the bottle. You know we the models. Me and my niggas from the ghetto. Joe, Joe, Joe Shorty. Joe, Joe, Joe Shorty. It's your birthday and we gon' party like it's your birthday. Find me in the club, Kenya, UG, Dar es Salaam. Put your hands up.
Put your bottles up.
Wako wapi machizo kweli? Wako wapi mabito kweli? Wako ndani ya club, kama wako kwenye kona, wako kwenye pub, ni mtiti umeshona hapo ndani ya club, na mtiti na unyo hapo ndani ya club, na kitu kinanyongwa hapo ndani ya club, na pipi naziona hapo ndani ya club, na wivi namuona hapo ndani ya club, ni njimbo nyama choma hapo ndani ya club, tunapiga mbuzi Kagoma hapo ndani ya club, machizo ananisoma kama ni noma ni noma ni noma, kama ni kwele ni jente, baadaye nakuwa wo, baadaye nakuwa wo.
E bana, noma sana kutokea Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage. Nilikuwa na my man Vato Nation. Yani it was a legendary movie. Umejifunza vitu vingi, vile vile umefahamu vitu vingi kuhusiana na yeye pamoja na maisha yake. Mimi naitwa Ghost Kiula. Just do me one little favor. Hit your button ya kusubscribe. Hii ni Homeland Online Media. Shout out sana kwa my man Shafii Mapichapicha, ndo alikuwa anasimama nyuma ya kamera. Ghost.